Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya kwanza, uchunguzi wa kwanza. Kabla ya kuanza matengenezo yoyote, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kwanza. Angalia kama kuna nywele au vumbi vilivyokusanyika kwenye kichwa cha cepilo Rowenta. Unaweza kutumia brashi au kitambaa safi kuondoa uchafu huu. Hatua ya pili, kuangalia nyaya na kiwanda. Baada ya uchunguzi wa kwanza, angalia nyaya za umeme. Hakikisha hazijavunjika au kuharibika. Ikiwa unakutana na tatizo lolote, ni vyema kuwasiliana na mtaalamu kwa usaidizi. Hatua ya tatu, kusafisha kichwa cha kifaa. Kichwa cha cepilo kinahitaji kusafishwa mara kwa mara. Tumia maji ya uvuguvugu na sabuni nyepesi kusafisha kichwa. Hakikisha unakata umeme kabla ya kusafisha ili kuepuka ajali. Hatua ya nne, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unadhani kifaa chako kinakihitaji ukarabati mkubwa, unaweza kutumia huduma ya kuchukua nyumbani. Huduma hii inapatikana katika maeneo mengi na inahakikisha unapata usaidizi bila usumbufu. Mtaalamu atakuja nyumbani kwako kuchukua kifaa chako. Hatua ya tano, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kukubali ukarabati wowote, ni muhimu kupata makadirio ya gharama. Wengi wa watoa huduma wanatoa bei za awali ambazo zitakusaidia kujua ni kiasi gani utagharamia. Hakikisha unapata bei kutoka kwa watoa huduma tofauti ili kulinganisha na kupata ofa bora. Hatua ya sita, kumalizia na matengenezo ya mara kwa mara. Baada ya kufanya ukarabati, ni muhimu kuendelea na matengenezo ya mara kwa mara. Hii itahakikisha kifaa chako kinafanya kazi kwa ufanisi na kuongezeka kwa muda wa matumizi. Tumia mwongozo wa mtengenezaji kuhusu jinsi ya kutunza kifaa chako. Kwa kumalizia, matengenezo ya cepilo Rowenta ni muhimu ili kuhakikisha unapata huduma bora na ya muda mrefu. Usisahau kuwasiliana na mtaalamu ikiwa unahitaji msaada wa ziada au ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.